Kweli mzee Masudi hakuwa na aibu hata repe. Nilimchukulia kama baba yangu, lakini yeye alinichukulia mimi kama mke wake na wala sio kama mtoto wake. Alivua kanzu aliyoivaa na baada ya hapo alibaki na singlet pamoja na suruali tu. Mimi nilikuwa nimesimama tu, maana natetemeka kwa uoga mpaka nililowana na jasho. Taratibu nilianza kuhisi kizunguzungu. Miguu nayo ilianza kuishiwa nguvu kabisa. Nikaanza kuona giza mbele yangu. Na hapo nilidondoka chini na kupoteza fahamu kabisa. Sikujua nini kinaendelea au nini kiliendelea. Nilipokuja kuzinduka nikajikuta hospitalini. Pembeni yangu alikuwa mzee Masudi. Umemkaje mke wangu? Vipi, unajisikiaje kwa sasa? Mzee Masudi alijiuliza kwa uchangamfu sana, ila kitendo cha kuniita mke wake kilinichefua sana. Sikumjibu, niligeukia zangu pembeni. Na ghafla mlango ulifunguliwa na daktari aliingia ndani. Unajisikiaje sasa binti? Nipo vizuri tu, namshukuru Ara. Oh, sawa. Daktari alimgeukia mzee Masudi na kuongea naye. Kwanza nikupe hongera. Daktari aliongea huku akitabasamu, na mimi nilikuwa makini kuweza kusikiliza. Hongera? Mzee Masudi aliuliza kwa mshangao kidogo. Ya, hongera. Baada ya vipimo tumebaini kuwa mke wako ni mjamzito wa mwezi mmoja. Hana tatizo lolote lile. Hongera sana mzee. Nilishtuka baada tu ya kusikia mkeo ni mjamzito wa mwezi mmoja. Nilikurupuka kitandani kama vile sio mgonjwa. Unasemaje dokta? Nilimuuliza dokta kwa paniki, nikitaka arudie alichokisema. Inawezekana vipi awe mjamzito na wakati nimemwoa leo hii na nimeambiwa kuwa bado ni binti kigori? Dokta alibaki na mshangao na yeye pia. Upendo wangu nilijua tu kisha umana tena. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani Leila mimi. Lakini muda huo mzee Masudi alinigeukia na kuniuliza, Leila umesikia? Nilinyamaza tu kimya, sikumjibu muda huo. Lakini akili yangu ilikuwa mbali sana. Nilijua ni moja kwa moja mimba ni ya Fahimu, na hata sijui anapoishi, na wala sina mawasiliano naye kwa sasa. Nafanyaje mimi jamani? Dokta, sijawahi kuwa na utani na mtu yoyote yule. Iweje mke wangu awe ni mjamzito na ndo kwanza nimemuoa leo na hata sijashiriki naye tendo? Inakuwaje au inawezekanaje hiyo dokta? Mzee, nadhani hayo maswali ungemuuliza huyo mke wako, maana mimi sina majibu ya kukujibu zaidi ya haya majibu ya vipimo tu hapa. Narudia tena, mke wako ni mjamzito wa mwezi mmoja. Kama uamini, nenda hospitali nyingine ukapime. Dokta baada ya kusema hayo alitoka na kutuacha wawili tu mule ndani. Hapa kuna kitu hakipo sawa kabisa, na hili haliwezekani. Alinifuata kitandani akanishika mkono na kuniambia tuondoke. Sikujua hata tunaenda wapi. Hofu ilikuwa ni kubwa sana zaidi moyoni mwangu. Nilianza kusali moyoni, Ara aweze kuniepusha na mabaya haya. Safari iliishia nje ya jengo kubwa hivi. Niligundua kuwa tupo hospitali tena ya private. Tuliingia ndani ya hospitali ile na moja kwa moja tuliingia kwenye chumba cha dokta mmoja hivi. Mzee Masudi alieleza nini kilituleta pale. Nilifanyiwa vipimo tena, lakini majibu yalirudi ni yale yale kwamba ni mjamzito. Mzee Masudi alinigeukia mara hii, alinitazama kwa hasira sana. Mnajifanya wajanja na wazazi wako, si ndio eh? Sasa pesa hii hailiwi bure. Alinishika mkono wangu kwa nguvu sana na akaanza kunivuta mpaka nje kwenye gari lake. Tulipanda gari na safari ilikuwa ni moja kwa moja mpaka nyumbani kwetu, ikiwa ni majira ya saa 6 usiku hivi. Mlio wa honi ya gari ndio uliowaamsha wazazi wangu na hata majirani pia, maana mzee Masudi alipiga honi kwa fujo haswa, ni kama vile ni ugomvi. Mama na baba walitoka nje, walishangaa, na baadhi ya majirani walikuwa washafika uwanjani kwetu kutaka kujua nini kinaendelea. Mzee Masudi alishuka kwenye gari na baada ya wazazi wangu kutoka nje alizunguka upande wa pili Nilipokaa alifungua mlango na kunishusha kwa lazima na kunisukuma. Nilidondoka chini na mbele yangu alikuwa ni baba yangu mzazi. Kuna nini mkwe wangu tena? Baba alimuuliza mzee Masudi. Wewe mzee unajifanya mjanja mzee Abdul, si ndio? Mara ngapi nilikuuliza kuwa mwanao bado ni binti Kigori na ulikubali kuwa ni Kigori? Nilikwambia bora ukamuuliza ili kuniletea majibu. Sasa na baada ya siku moja tu uniletea majibu kuwa binti yako bado ni Kigori na hajatumika kabisa. Unajifanya mjanja, si ndio eh? Baba alimwangalia mama kwa mshangao sana, na mama aliniangalia mimi kwa mshangao pia. Lakini majirani nao walianza kuteta chini chini. Bora angekuwa ni mtu ametumika tu, ningevumilia, maana binti yenu ni mrembo sana. Shida ni kwamba binti yenu ni mjamzito. Yaani mlitaka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, nipakazie mimba ya mwanaume mwingine, si ndio eh? Makatili nyie, shenzi wakubwa. Binti yenu sijamgusa hata upaja wake. Sasa nataka muda huu ni hela yangu tu, kesho mapema. Mzee Masudi aliongea hayo kwa hasira sana. Aliingia kwenye gari lake na baada ya dakika 10 tu alitoka na karatasi mkononi. Alitupa chini ile karatasi na kusema ni taraka yangu, tena ni taraka 3. Na anachotaka sasa ni hela yake tu, kesho bila mbambamba. Mapema ataifuata pesa yake. Aibu ilikuwa ni kubwa sana. Watu walitucheka. Yaani mtu kaolewa saa 7 mchana mpaka saa 6 usiku. Anaachika tena kwa talaka 3. Hiyo ni kali ya mwaka. Mzee mwenzangu, naomba tuzungumze basi pembeni kwanza kidogo. Baba aliongea akiwa mdogo sana na kumwomba mzee Masudi uongee kando ili uweze kuyamaliza. Mzee Masudi aligoma na kumwambia anachotaka yeye ni pesa yake tu, 700,000 cash. Tofauti na hivyo atauza kibanda chetu ili kuweza kufidia pesa yake, akimaanisha kuwa atauza nyumba yetu. Najua kwa sasa pesa umeshaitumia tayari, na hapo ulipo hauna hata senti moja za kunilipa. Nakupa siku 3, pesa yangu naitaka kesho, la sivyo sihitaji lawama yoyote ile. Mzee wewe mshenzi sana, na nitawafunza adabu ili muache utapeli kabisa. Yalikuwa ni maneno ya mwisho ya mzee Masudi. Baada ya kumaliza kuongea hayo, alipanda gari lake na kuiondoa kwa kasi sana. Majirani walikuwa wanatucheka tu, wengine walitutukana, yani ilikuwa ni aibu kweli kweli. Baba alikuwa na hasira sana mpaka akawa anatetemeka kabisa. Aliingia ndani na kutuacha mimi na mama pale nje, tukiendelea tu kutupiwa maneno na majirani zetu. Nilikuwa nalia sana, sikujua hata nitaanzia wapi kueleza wazazi wangu. Mara nilifuata pale chini. Umetuvua nguo mwanangu, kwa nini lakini Leila? Mama aliongea huku akiwa analia. Mara baba alitoka ndani na mkanda mkononi mwake. Bado upo hapa? Alioniuliza mimi. Nilianza kujikokota taratibu mpaka alipokuwa amesimama. Baba yangu, naomba. Lakini hata kabla sijamaliza kuongea, baba alinitandika na mkanda mkononi mpaka akanichana na damu zilianza kunitoka kwenye mkono. Mume wangu, tafadhali punguza hasira basi, tuongee kwanza na mtoto. Kitendo cha mama kuweza kuniingilia na kunitetea ni kama vile alikuwa amefanya kosa kubwa sana kwa baba. Baba alimfuata na alianza kumtembezea mkongoto na kumshutumu kuwa yeye ndiyo sababu ya yote haya. Ameelea vibaya sana na kusema kuwa tulishirikiana kumdanganya kuwa mimi bado ni bikira, kumbe sivyo. Niliona simtendee haki mama yangu. Niliuvaa ujasiri wa ghafla sana, nikaenda kumkinga mama yangu kwa mbele. Nipige mimi mpaka uniue, ila hamna kosa lolote lile mama ambayo amelifanya. Unamuonea bure tu. Baba, mimi ndiye niliyemdanganya mama kuwa bado ni bikira. Hata mama hakujua lolote lile. Nisemee baba yangu. Nafumba macho, nikifumbua nisikuone mbele yangu na wala nisikuone mbele ya macho yangu. Kuanzia leo usinitambue mimi kama baba yako. Toka hapa. Ilikuwa ni kauli ya baba akiwa ananishutumu na kuniambia niondoke. Je, Nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Mambo yanazidi kupamba moto. Je, binti Leila atafanya kitu gani? Jina langu naitwa David, Mr. Love, The Magic Voice. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa kwanza kuweza kupata simulizi zetu pindi tu tunapokuwekea. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.